Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longolongo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Uko live.
Niko live.
Na una grow, sio mbaya.
Brazilian hair.
Mambo mazuri.
Dola.
Biashara zinalipa.
Inalipa. Tunauza kwa dola.
Hongera.
Jamani, hii karatasi ndugu yangu.
Hongera.
Asante.
Ushindi, mmeshinda dhidi ya Kagera na mchezo mmoja kuelekea dabi ya Kariakoo. Lete maneno.
Tumeshinda mechi dhidi ya Kagera japo ushindi mwembamba. Sote tunapokutana na Kagera huwaga sio mechi rahisi kwetu. Japo wameshuka daraja lakini wameonyesha ushindani wa hali ya juu. Mchezo wa pili katika ligi kuu dhidi ya Kagera, mechi ya kwanza tuliweza kushinda nyumbani kwao lakini wakaturudishia clean sheet wakaiua. Leo hii tuko nyumbani tumepata goli moja, pointi 3. Tunamshukuru Mungu. Hii ni kuelekea mbio. Anayazua.
Sisi tutapeleka bwana.
Anayazua.
Tutapeleka.
Anayazua.
Baby Mary, maneno yamekuwa mengi zaidi kuelekea mchezo wenu ujao. Hata semaji tumetoka kumuuliza kwamba kama aliwaaga fulani wana Simba kwenye posti yake ya mwisho kabla ya mchezo. Nyinyi kwenu kama mashabiki mna lipi la kuzungumza? Huu mchezo mnautaka ama bado hamjajijua jijua?
Semaji hakutuaga, alisema tuje tuagane katika mchezo wetu wa nyumbani wa mwisho. It's mean kwamba tuna mchezo wa ugenini ambao tutaenda kuumalizia kwa ajili ya kuchukua nini? Kuchukua kombe. Lakini mimi sikuona taarifa yoyote, ni mashabiki tu tunagongana gongana, mwingine sichezi, mwingine nacheza. Lakini mimi kama mimi Baby Mary najua Simba Sports Club haijatoa taarifa yoyote kwamba tarehe 25 haitahudhuria kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri na mimi tarehe 25 naenda kwa kipute, nani abebe nani aachie. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, wasifikiri kwamba ni unyonge. Mimi naamini timu yangu kama itakuja nitaenda kuisupport na sidhani kama haitoweza kufika, lazima itafika. Sisi wajeuri.
Kwa performance hii ilionekana Ken Gold leo hii na Kagera, ukiwaangalia pia wapinzani wenu, unaziona alama tatu zikija Msimbazi?
Alama tatu ni muhimu. Tumechoka kuwa wateja dhidi ya Young Africans. Ni muda mrefu sana tumekuwa wakitufunga, nafikiri mara ya 4 mfululizo wameweza kuchukua pointi 3 ndani ya michezo yetu yote pamoja ya home and away. Kwa hiyo mchezo huu ni kama mchezo wa kututoa kimasomaso. Kwa haya yaliyotokea, kwa haya yanayoendelea, ile ndio mechi yetu ya kutupa faraja na kuturudisha katika mfumo kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo sina shaka na mimi hata leo hii ukiangalia mbinu za mwalimu alivyoanza katika mchezo, yeye mwenyewe alikuwa ana target kwamba kuna kitu mbele. Kama hauna kitu mbele huwezi ukamwacha Mpanzu benchi wakati mechi ya mwisho unaniagaje hamna Mpanzu, wewe unaelewa? Kwa hiyo hata mimi sijaelewa.
Kwa kumbe ni mipango, mind game.
Ile ni mipango mikakati. Kwa hiyo sina shaka, naamini Simba Sports Club itashiriki mchezo unaofuata dhidi ya Young Africans. Yaliyotokea yametokea, yaliyopita yamepita. Wale wanaosema kwamba hatuchezi, wao sio technical bench la Simba, wao sio nani, sio viongozi wa Simba Sports. Na katika leo sijaona baada ya game kwamba Simba Sports Club imeandika taarifa kwamba imemaliza msimu au hawa. Na sisi hiyo sio kauli yetu. Hatujawahi kuzungumza neno hatuchezi. Hiyo ni kauli yao. Sema tu wenyewe wameamua kwenda kuomba suluhu kwa kutuzunguka. Sisi hilo tunalifahamu. Wametuzunguka, wameenda kuomba suluhu.
Wapi? Wapi?
Kwani kauli ya mwisho ilitokaje? Mechi ilikuwa tarehe 15. Lakini kwa nini mechi iahirishwe? Wameenda kuomba suluhu, wametuzunguka.
Wapi? Wapi Baby Mary?
Wanajua walikoomba. Haya yote tusitoe siri za kambi.
Mikano wamebadilisha tarehe.
Tumezungukwa, wameenda kuomba suluhu, lakini sisi kama Simba Sports Club naamini kwa viongozi wetu, utashi wao, uelewa wao na ukubwa katika Afrika, unatambua kwamba hii ligi inahitaji heshima. Hii ligi inahitaji suluhisho, na lazima uwe ligi bora Afrika nambari 5, lazima mchezo kama dabi ya Kariakoo lazima uchezwe. Na waliona kwamba hii lawama ya mtu kupewa pointi 3 ingewatesa sana, lakini pia wao wasingebeba lawama kama wao wamenyimwa pointi 3, lazima wangezitupia TFF na bodi ya ligi. Wakaamua kutupita mlango wa uani, wakaenda kuomba tuitwe tuombe suluhu. Lakini mimi naamini viongozi wangu kwa weledi wao, mechi ya tarehe 25 tunaenda kuicheza na pointi 3 tunazibeba, na wanatakiwa watambue kwamba hatujabweteka. Wenyewe waendelee kulia mitandaoni, sijui wametuweza, wao hawana cha kutuweza. Sisi tumetoka kushiriki katika shirikisho barani Afrika, tumeweza kudhulumiwa huko na Berkane, atakuja kuwa yeye nani atudhulumu sisi? Wale wamezunguka mlango wa nyuma wakiona kwamba mambo yashakuwa magumu. Ile ngoma ilikuwa ishafika tamati, ngoma lazima ipigwe. Lakini mwisho wa siku wakaona kwamba mbona watu wako serious. TFF iko serious, bodi ya ligi iko serious, lazima turudi.
Baby Mary, lakini
Hapo mahali nitakuwa tuweke mabano. Tukishinda tarehe 25 nitawaambia full story yote.
Baby Mary, lakini uzito wa kombe, unabeba na namna ambavyo Simba mnamaliza msimu huu.
Lazima tushinde kwanza.
Sio kukosa kombe la ligi kuu tu, bali mnakuwa mmekosa kila kitu ndani ya msimu huu. Na pengine mtakuwa hata mkisimama mnashindwa kusema ubora wa Simba na ukubwa wa Simba upo wapi.
Kweli kabisa itatuuma sana. Naamini tumekosa, tumeishia katika hatua ya nusu finali nini CRB Confederation Cup, lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika tumefika katika hatua ya fainali. Ni hatua kubwa kwetu, japo ilikuwa matarajio, tulishafika, tulikuwa tunalihitaji kombe. Kwa hiyo tumebaki katika NBC Tanzania bara. Unaendaje kuwa bora Afrika? Lazima kombe la nyumbani ulibebe. Takriban misimu mitatu. Hatutaki wakatuvunjia mwiko wetu. Sisi tulichukua mara 4 mfululizo rekodi. Ule mwiko wao unanitesa.
Nyuma mwiko.
Unayazua. Walikuwa wanataka watuvunjie rekodi yetu, lakini sidhani kama tutabweteka. Kocha Fadlu toka aingie Simba amekuja kitofauti sana. Ni kocha ambaye ana mbinu na mikakati mingi. Kwa ile Simba Sports Club ya msimu huu maingizo mapya ni mengi. Mimi mwenyewe kama mwanachama na shabiki wa Simba sikutarajia hata kama tutafika katika hatua ya nini ya fainali ile shirikisho barani Afrika. Lakini katika NBC kwa michezo ile ambayo tayari tulikuwa tumesuluhu pale na mtani akaja akachukua pointi 3 za dhuluma pale, sidhani kama leo ingekuwa ni tofauti ya pointi 1. Kwa hiyo naamini yote kwa yote ni kwamba tuko vizuri, timu imejipanga vizuri, na hii mechi ya kwenda kumalizia msimu lazima tukamalize kibabe na ushindi wa hali ya juu. Naona ananishikashika nyuma, angalia siibe dola huko. Hatujafunga kipindi. Tutakuwa live tarehe 25, mje jamani.